Mfalme, tunaweza tukaendelea kuzungumza mawili matatu tukiwa wakati tunaelekea sehemu ya kwenda kukutana na watu ambao wenye changamoto mbalimbali. Tungependa kujua kutoka kwako Mfalme, kwa sababu ya ziara hii ambayo umeifanya, kipi ambacho kikubwa ambacho kilichokuleta huku Kigoma?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa zaidi tu labda kwa wale ambao ni wapya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania, ambaye ndiyo nasimamia ufalme wa Tanganyika.
Ndio. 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 Ndio.
Nimepata fursa na furaha kubwa sana kufika kwa ndugu zangu wana Kigoma hapa Nguruka, ambapo hakika Nguruka imetupokea vizuri kama anavyoweza kuonekana mapokezi, tumefurahi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini lengo kubwa ni kwamba wana Kigoma kupitia tarafa ya Nguruka wameniomba kwa ajili ya kuja kubariki ardhi na mbegu za asili, kwa sababu moja kati ya malalamiko makubwa ambayo wanayapitia, mazao yamekuwa hayaoti kwa kadri walivyozoea.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kama hiyo imeleta hatua ambayo sasa kuna uhitaji wa kuweza kurudi kwenye asili zetu, tuangalie tujue nini kinacholeta changamoto hizo.
Ndio. Ndio.
Lakini tunashukuru tumezungumza na kamati ya wazee, baraza la wazee hapa Nguruka, tumeweza kufanya kile ambacho hakika kitatoa baraka ya mavuno kwa Nguruka yetu.
Ndio. Ndio. Nimeona mapokeo yalikuwa ni makubwa mno. Mafanikio yake ni yapi katika haya mapokeo?
Mafanikio yake ni makubwa kwa sababu lengo kubwa kama nilivyokueleza, tumekuja kwa ajili ya kubariki mbegu za asili na kubariki ardhi ya Nguruka kwa ujumla wote na ardhi ya Kigoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama inavyojulikana wazi kwamba Nguruka ni eneo ambalo lilikuwa halikatai mmea aina yoyote au zao la aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini moja kati ya ziada ya hayo ni kufundishana ukweli wa kuishi, umoja wa kiutu na kuweza kuhakikisha basi wanajamii wanarudi kwenye asili, kwa sababu asili ndiyo msingi wa kila jambo unaoweza kutusaidia na kutupa ufanisi wa kurithisha kwa kadri na jinsi ambavyo wazee wetu walikuwa wanaishi maisha huko nyuma.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Hivyo Wananguruka pamoja na wengi katika ziara hii tumepata wasaa kuweza kuwafundisha juu ya habari ya masomo ya kweli wa kuishi, lakini pia kuweza kujua asili zao, maana hakuna taasisi yoyote, iwe dini iwe taasisi ya serikali, inayobeba ukweli wetu wa kuishi, bali ukweli wetu wa kuishi uko kwenye asili zetu.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Na ndio maana na sisi kama viongozi wa kimila ndiyo majukumu tunayoyatekeleza, na tunashukuru Mungu kwamba jamii inatupokea vizuri.
Sawa, nimejaribu kuwa pamoja na wewe kwa kipindi chote hiki katika ziara zako mbalimbali, na nimeona mapokeo ya Usandaweni jinsi tulivyopokelewa, na nimekuja kuona mapokeo ya Nguruka jinsi tulivyoyapokea. Kuna utofauti gani kati ya Usandaweni na Nguruka katika mapokeo yako? Yapi mapokeo makubwa zaidi ambayo umepokelewa Mfalme ukasema aisee, kati ya Usandaweni na Nguruka sehemu fulani mimi nimepokelewa vizuri?
Umesahau mapokezi ya Zanzibar. Nashukuru Mungu kwa sababu Usandaweni tulipokelewa vizuri kwa bashasha nyingi, na nakumbuka kila mmoja alitamani kwamba tuweze kufika nyumbani kwake kutokana pia na namna ya ujumbe tuliokuwa tumeubeba, maana watu wengi sana hakika wana uhitaji.
Ndio.
Lakini kwa hapa Nguruka imekuwa ni zaidi sana, kwa sababu kumbuka kwamba mimi ni mfalme wa Tanganyika na Nguruka iko ndani ya Tanganyika na ndiko nyumbani.
Ndio, nyumbani. Sawa sawa.
Kwa mapokezi hakika yamekuwa makubwa sana na yamekuwa na mwitikio mkubwa, lakini hata hivyo mimi ni kijana wao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kama hizo na wao wanajivunia. Unajua wanasema nabii kwao haheshimiki, lakini kwangu nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia kumbe ni tofauti.
Ndio. Ni tofauti kubwa sana.
Maana huku wananipenda na wanatamani kupokea huduma mbalimbali kutoka kwangu, na ndiyo maana hata leo tunatembea tembea hivi kwa ajili ya kwenda kutoa tiba, maana ziara yetu ilikamilika toka jana, lakini wameniomba kwa kuwa ni nyumbani, nami nitekeleza na kutii.
Ndio. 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 Sawa.
Salama ya salama.
Sawa. Watu wanataka kujua katibu wa United Kingdoms of Africa Mfalme Dr. Fadhili, kuna nguvu ya namna gani? Kwa sababu tunaona mapokeo yanakuwa ni makubwa zaidi na zaidi. Nini ambacho unachojivunia katika asili yako?
Kwanza kabisa kikubwa ambacho naweza nikasema mimi kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika na mwenyekiti, makamu mwenyekiti taasisi ya wafikiriaji duniani, ninamshukuru Mungu kwamba kwanza mimi ni msomi.
Ndio. Ndio.
Nimesoma chuo kikuu na nimesoma zaidi ya vyuo vikuu vitatu duniani, Marekani, China na Ulaya, kwa ajili ya kujifunza masomo yanayoweza kuendana na itikadi ya dunia.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini nje na hapo, mimi nimetokea kwenye himaya ya nguvu, himaya ya uganga wa kiasili, na ndio maana naona kwamba ninaporithi cheo cha kiasili, maana yake ile nguvu yote iliyoko kwenye himaya inanirudia mimi. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna baadhi ya maeneo kuna matukio tumeyatekeleza, lakini utaona wanasema kabisa kijana mwenye miujiza ya kutisha.
Mikutisha. Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu tumeweza kufika Zanzibar, kama umenikumbusha tulivyoenda Zanzibar kule panaitwa
Na Muyuni.
Mbuyuni, Muyuni A.
Yeah, asante. Yeah.
Tuliweza kufika katika pango ambalo katika maisha yangu sikutegemea kwenda kulala wala kufikiria kuishi katika lile pango, lakini tuliweza kulala katika lile pango usiku mzima pasipo kutokea na matatizo ya aina yoyote, na ukatuhakikishia kabisa kwamba hakutokuwa na tatizo wala shaka la aina yoyote ile. Hii imenipa nguvu na imani zaidi ya kukufuatilia zaidi na zaidi, na siishi hapa tu, na kuhakikishia wadau wa United Kingdoms of Africa pamoja na Urithi TV tuzidi kukufuatilia mfalme. Huenda kuna kitu ambacho wazee wanatamani sana utuambie sisi, maono yako ya kesho na kesho kutwa ni yapi mfalme?
Asante sana mtangazaji, lakini tu nasikitika kwamba katika maeneo ya hatari ambayo niliwahi kufika mimi na wewe ni zaidi ya hayo unayoyasema.
Ni kweli.
Hasa ukikumbuka wakati tumeenda kule Kisarawe Maneromango, tukiwa tunaenda kwenye bwawa la matambiko ambapo wanasema mtu akifika anakufa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Mimi niliwaambia twendeni, nitaingia kwenye maji na hakutakuwa na shida yoyote.
Na wananchi walikaa mita 200.
Na wananchi walikaa mbali sana, wenyeji wakijua huyu anaenda kufa.
Hey, kweli.
Lakini nimetoka mpaka nikawaingiza nini na hakuna kilichojitokeza kibaya.
Hey. Ndio, sawa sawa.
Japo wenye kuona waliona baadhi ya viumbe wa tofauti tofauti, na mwingine akiona nyoka aliyevaa nguo kama niliyovaa, na nyoka huyo akiwa anatufuatilia.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini ule ulikuwa ni ulinzi wetu, na tuliweza kuingia kwenye lile bwawa tukatoka salama kabisa.
Ndiyo.
Zanzibar kwenye mapango ya Muyuni tumeenda wote, ni juzi tu mwezi wa 2, ambapo kule pia watu walikuwa na hofu, mtaweza kulala huku, huku kuna viumbe na nini.
Ni kweli. Hata mwenyeji wetu alitukataza tusilale katika lile panga.
Ya, hata wewe ukawa unaogopa ukasema nitapanda nikalale huko juu mimi jamani.
Nikatafute guest, nilienda kutafuta nyumba ya wageni na nilikosa.
Ulipata. Ya, kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba katika hatua za ukweli wa kuishi, ukiwa umeisimamia asili, wazee wanakusimamia.
Sawa sawa.
Na ndio maana unaweza kukuta kwamba mimi bado wananisimamia na naendelea kupambana na nguvu hii kwa sababu tayari ninaiishi.
Sawa sawa.
Na
Basi tuendelee na majukumu yako mfalme, kwa sababu kuna watu wanakusubiri kwa ajili ya tiba.
Mjomba. Vipi? Oh. Aha. Sa baada ya mechi ya mpira nitakuona.
Uko kwenye pikipiki?
Kata nani hiyo?
Ah,
Kwenye kamba afu uvute.
Niko hapa.
Ungekatia mwanzo tu hapo. Hapo itakusumbua. Hapo itakusumbua. Yaani lock inakuwa iko hapo. Ah, kwa sababu ukifanya hivyo basi sawa.
Amani ya Bwana juu yenu. Poleni sana kwa kusubiri. Na leo tutaendelea na tukio la kubariki mbegu. Maana moja kati ya malengo makubwa ni kubariki ardhi na kubariki mbegu za asili kwa mkoa wetu wa Kigoma, kwa ndugu zetu wa Nguruka. Hivyo tutaweza kuruhusu uwepo tuwe radhi kidogo wenye viatu mnaweza mkatoa ili tupokee baraka moja kwa moja ya ardhi kama tulivyoweza kusudia katika jambo hili.
Vueni viatu. Viatu.
Pia hata mwenye mbegu hii ataniwia radhi, hii sio mbegu yetu hii. Ya, hii sio ya kwetu.
Sio ya asili.
Hii ni ya nani?
Sio ya asili, haikubaliki.
E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza wako. Enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu, kwa mamlaka na nguvu mlizonipatia mimi Mfalme Dr. Fadhili Umwami Nhundi, nazibariki mbegu hizi za asili, nabariki ardhi ya Nguruka, wote watakaogusa katika ardhi wakafanikiwe kwa kadiri ya mahitaji yao. Tumepata taarifa kuna baadhi ya watu wanalima, lakini roho za watenda mabaya wanaenda kuzuia, wanawaharibia mazao ili wasiweze kuvuna. Natoa laana kwa wote ambao wana tabia hiyo na kuendelea kubariki mbegu hizi zikae faida kwa waliopo na vizazi vinavyoendelea. Kwa Kiha kuna neno wanaita ukwabura, na sisi tumekuwa tukilitumia hivyo, lakini ni jambo ambalo hakika liko kinyume na mema ya kuishi. Wote watakaosimama na hiyo hatua, basi natoa laana kwa mashamba yao wenyewe, ndio akaende kupata ubaya. Lakini kwa jinsi na namna ilivyo, wazazi wote wa Nguruka waliosimama na kuweza kuomba mbegu hizi zibarikiwe, naomba ya Mungu yanayotenda akae pamoja nao, hata watakapolima kidogo, baraka zikaonekane katika ardhi hii. Asante kwa kuwa kila jambo litaenda vyema. Tunaendelea kushukuru, mtusamee kwa Mungu ya Mungu yanayotenda, yakasimame nasi, yakasimame na wakulima, yakasimame na mvua, yakasimame na kila hatua ya baraka katika eneo hili. Asante sana. Leta mbegu chache chache zote.
Sana. Mungu awabariki sana. Na jambo hili si jambo la kawaida, ni mambo ambayo wamefanya bibi na babu zetu toka huko nyuma, lakini kwa sababu ya kukiuka mema ya kuishi, vizazi vya katikati vilisahau jambo hili. Linapotokea jambo, huwa kinachoweza kutusaidia ni asili zetu. Najua wengine mmekuwa kwenye mashirika au taasisi mbalimbali kwa ajili ya maombezi, lakini mafanikio yanakuwa madogo kwa sababu asili zetu ukweli wetu wa kuishi unabebwa na asili zetu. Kwa tukisema tukiuke asili, hakuna tutakachokifanya. Na uzuri haya yote tunayafanya kwa amani na wema kwa kuzingatia mema ya kuishi.
Samahani mfalme, samahani mfalme, samahani mfalme sana. Naomba tuanze mwanzo kwa hichi ambacho ulichokifanya hapa kilikuwa kinamaanisha nini?
Asante sana mwandishi. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika na makamu mwenyekiti katika taasisi ya wafikiriaji duniani. Jambo hili tunalifanya katika ardhi ya Nguruka ambayo iko ndani ya Kigoma. Kama inavyojulikana, mimi ni mfalme wa Tanganyika. Katika hatua hii tulikuwa tunabariki mbegu za asili na kubariki ardhi, na hawa wanaoonekana ni baadhi ya wakulima ambao wamenuia kwa nia ya dhati katika eneo hili la Chief Kanyembe ambaye pia ni mwenyeji wetu katika maeneo haya, pamoja na Mami Kidudu ambaye naye tuko naye hapa. Hivyo tukio hili lilikuwa ni kubariki mbegu za asili na kuruhusu baraka kwa wakulima wote watakaoshika ardhi hii. Na ndio nikawa naelezea haya mambo ni mambo ambayo yamefanywa na bibi na babu zetu toka hiyo kale, lakini kwa sababu ya muingiliano wa dini na baadhi ya mila tofauti tofauti, mila hii ya asili wengi waliipoteza. Lakini kwa kuwa sisi ndio tunaosimamia mila, asili na utamaduni, tunaendelea na jambo hili, na ndio maana hata Wananguruka wameona vyema waweze kuniita kwa ajili ya kuweza kubariki ardhi na kubariki mbegu zao za asili. Na hakika itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba mjiandae kwa kilimo, jiandaeni kwa mavuno. Kila atakayelima atabarikiwa na hakika mtavuna. Huu mwaka utakuwa baraka kwenu. Ila hata wakati jana nikifanya huduma, pana baadhi ya wachache walinifikia wakiwa ni wachawi, na niliwaambia, japo hawawezi kuambia, na tunasema matibabu ni siri, ila wachawi walionifikia niliwabaini na niliwaambia, acheni roho mbaya. Mtu anapolima unaenda kumwekea dawa ili asivune, utafaidi kitu gani? Utafaidi kitu gani? Jana kwenye mkutano nilizungumza, ubaya wowote utakaofanya au uzuri wowote utakaofanya, hakika utakurudia. Inaweza siwe kesho au kesho kutwa, lakini hakika ubaya huo utakurudia. Na ndio maana tunaendelea kusisitiza wale wote ambao wana uchawi waachane na hatua hizi. Jadi sio uchawi. Maana kuna wengine mpaka wanaogopa, wakiniona nimevaa hivi wanasema kale katoto kachawi. Lakini hii ni asili, tunavaa asili. Lakini bahati kubwa ilivyo, ukiwa kwenye asili na umeishika kweli kweli, hakuna mchawi anaweza kufanyia jambo lolote. Na ndio maana hata walipoingia niliwaambia, usipoacha hii hatua ya Mungu hayatakuachia salama. Hivyo itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba katika hatua na taratibu zote hizi ni kuendelea kudumisha mila. Waruhusuni watoto wenu wajifunze mila. Mila ni faida, mila inasaidia. Katika mila wengi wamezikimbia kwa sababu kila aliyefanya mila alionekana kama mshamba, alionekana kama mshenzi, alionekana kama maskini. Lakini vijana kama sisi tunaosimama na mila tumejiridhisha pasipo shaka, asili ndio kweli wetu wa kuishi. Na bila kuifuata asili, hata tungekuwa na magorofa, hata tungekuwa na magari, yasingetusaidia. Lakini mimi ninayezungumza, hayo magorofa ninayo na sio moja wala mawili. Hayo magari ninayo, sio moja wala mawili. Hayo makampuni ninayo, sio moja wala mawili. Na ya Mungu yanayotenda yanaendelea kunibariki kwa sababu yote ninayoyafanya nayafanya kwa amani na wema. Hivyo niwabariki Wananguruka, pia niwaage kwa sababu ninarudi Dar es Salaam.
Lakini niruhusu tu ya Mungu yanayotenda endelee kuwa pamoja nanyi, yawalinde, yanilinde. Asante. Asante sana. Kwa tukio hili takatifu, itoshe kueleza wazi kwamba tayari baraka imepatikana. Mashaka na hofu kwa wachawi iondoke miongoni mwenu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.